Dada. Dada, mbona bado muda huu umelala? Unaumwa?
Hapana kaka, ni uchovu na usingizi tu, ila mi niko sawa.
Usingizi? Na vipi kuhusu mazingira ya chakula?
Kuhusu chakula, jana tulimaliza kila kitu na hakuna hata ukoko uliosalia.
Wah! Shika hii. Nenda kaangalie maslahi ya chakula. Ile itakayobaki utanirudishia.
Dada, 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 samahani.
Unasemaje? Nakusikiliza, nikusaidieje?
Dada, niko na siku 3 sijaweka chochote mdomoni, niko njaa hatari. Kwa hiyo naomba unisaidie chochote kitu nipate angalau kula.
Yaani kunisimamisha kote huku unanielezea habari za kipuzi?
Sawa kaka.
Ila usichelewe dada yangu, maana nataka nitoke. Si unajua tena kazi ni asubuhi.
Basi sawa kaka, usijali, mi naenda chap narudi.
Hivi hiyo njaa yako inanihusu nini mimi? Ama mimi ni chakula? Sikia wewe, siku nyingine ukiniona usinisimamishe na maswala yako ya kipuuzi.
Dada, dada, dada.
Nzuri.
Anataka mahamri, sukari na majani.
Asante sana. Karibu sasa.
Asante.
Nilikuwa nauliza, na ule mzigo ulikuwa utaletwa lini? Ah. Hebu tumaneni gari mara moja, huo mzigo uletwe hapo. Eh. Sawa sawa, tumaneni gari hata kama ni mbili ziende zikachukua huo mzigo. Na uletwe hapo mara moja. Alafu mwambie mjomba akuja anichukulie gari yangu akaniwekee mafuta kule petrol station, alafu aniregeshee, nataka kwenda mahali kidogo.
Mjomba, shikamoo.
Marahaba sana mjomba, habari ya leo?
Njema tu, sijui nawe.
Salama. Karibu keti hapa.
Asante.
Mjomba, vipi? Mbona umekuja peke yako? Mwenzako yuko wapi?
Yeye aliniambia kuna mahali anaenda, kwa sababu aliniambia kuna mambo anaenda kufuatilia na atarudi baada ya kukamilisha.
Na vipi kuhusu kampuni?
Aliniambia nimsimamie ndani ya mwezi mmoja, alafu akirudi atakuja endelea na majukumu yake.
Mbona kakako siku hizi anapenda kufanya mambo bila kunishirikisha? Na alikwambia ni mambo gani yenye ambayo anaenda kufuatilia?
Hapana, aliniambia akirudi atanielezea kila kitu.
Sawa sawa, acha tumsubiri.
Samahani dada.
Bila samahani.
Naitwa Kelvin. Naomba unisaidie na chakula, maana niko na siku 3 sijala chochote, na ninaona wewe ndio msaada pekee, maana nimezunguka kitambo na sijapata mtu wa kunisaidia. Naomba unisaidie dadangu.
Pole sana kakangu. Hapa nilipo sina hata chakula cha kufanya ushibe. Ila nina visenti kidogo hapa. Sijui kama naweza kununulia japo ndizi.
Ni sawa dada, nitashukuru pia, maana utakuwa umeniokoa.
Bila shaka huyu kaka alikuwa na njaa kweli, ila sijui nitamwambia nini kaka, maana baki yake nimeshaitumia, lakini sitakosa la kumwambia.
Asante sana dada, kweli una moyo wa utu, na naomba nikuulize swali kama hutojali.
Sawa, kwa huru, uliza tu.
Hivi dada, unaitwa nani na unatokea maeneo gani?
Abu.
Ah, niambie Beni.
Poa.
Mambo fresh?
Safi tu.
Ehe, leta maneno.
Habari ni kwamba na asubuhi saa hii inafaa tuchangamke. Si unajua tena kazi ni asubuhi.
Ni kweli. Ila kuna kitu nimeagizia dukani hapo. Tupate kiamsha kinywa ndio tuingie. Si unajua tena mimi kufanya kazi na njaa sijazoea.
Ni sawa, ila mi naona tungeingia kwanza, then tukirudi twala tupumzike, kuliko tusubirie na venye jua la choma.
Sawa.
Mi naitwa Vai na nyumbani sio mbali, ni hapa tu karibu na kwa kina Boni.
Oh, ni sawa. Nimeshukuru sana kukufahamu. Vipi, tunaweza ongozana? Maana pia mimi nilikuwa naenda huko huko ulikokutaja.
Samahani, kuna vitu ambavyo kakangu alikuwa ameniagiza hapa na amenisisitiza sana niharakishe, lakini kwa kuwa pia wewe unaelekea huko, Sawa, twende.
Asante sana dadangu, nakushukuru kwa msaada huu ulionipa.
Wala tu usijali, maana ilikuwa ni wajibu wangu kukusaidia.
Sawa. Na nimesikia ukitaja kuhusu kaka. Vipi kuhusu wazazi? Ama kuhusu familia yako labda? Unaweza kunipa maelezo?
Kwa hilo naweza nikakuelezea tukikutana tena, maana nikianza kukuelezea hapa naweza nikachukua muda mwingi wenye unaweza kumpelekea kaka kwenda kunigombeza, na mimi sitaki iwe hivyo.
Ni sawa Vai. Kwa kweli huyu ndio mwanamke sahihi ninayemhitaji katika maisha yangu.